Naitwa Dr. Damas Mukasa. Maswali moja na ushauri. Swali langu linatoka kwenye karatasi yetu hii ambayo attachment ya mwisho ambayo imeandikwa pande mbili. Upande wa kwanza wa Instrument of Full Powers. Hapa kuna kiapo cha rais kama kiapo ama signature yake ya kumpatia power waziri wa ujenzi kusaini mkataba, lakini ya nyuma yake imesaini ya port ya TPA kwa maana ya Dar es Salaam Port peke yake, lakini alichosaini Mheshimiwa Rais hapa chini kabisa anasema, labda nisome hii ya chini mwishoni, anasema ngoja, I Samia Suluhu Hassan, the President of the United Republic of Tanzania, do hereby authorize and empower Honorable Professor Makame Mnyaa Mbarawa, Member of Parliament, in the bracket, Minister of Works and Transport of the United Republic of Tanzania, while in Dodoma, Tanzania, to sign on behalf of the government of the United Republic of Tanzania and the government of Dubai concerning economic and social partnership for the development and the improving performance of sea and lake ports in Tanzania. Huku inaonesha ni bandari ya Dar es Salaam tu, lakini alichoruhusu Mheshimiwa Rais ni pamoja na hicho. Nitaka tu ufafanuzi hapo kwa sababu sikupapata vizuri. Lakini ushauri wangu unakuja juu ya jambo lenyewe lilivyokaa. Mimi toka nimekuwa sijawahi kuona mikataba yoyote inayosainiwa au jambo lolote linalofanyika kitaifa lina ushirikishaji kama huu. Sijawahi kuitwa mahali popote kwa ajili ya Stiegler's Gorge, labda Standard Gauge, labda kingine, lakini hii ya bandari imetuleta. Labda ni utaratibu mpya wa serikali ya awamu ya sita, na kama ni utaratibu tutaupenda sana na tutaufurahia kwa sababu tutakuwa tunapata nafasi ya kutoa maoni. Nyingine zozote zilizowahi kupita hatujawahi kushirikishwa na hazijawahi kuleta kelele kama sasa. Lakini nimejiuliza kwa nini. Sasa nakuja nikimaliza kusema kwa nini ndio nitoe ushauri. Kwa nini? Kwa sababu vitu vingi tulikuwa tushirikishwe. Tunasikia vimeshafanyika. Tunasikia hata ukisema TICS wengine wanaweza kuuliza ndio nini. Lakini sasa tunapofika hapa tulipofika kwa dunia ya leo ya kushirikishana, bunge limeshirikishwa, lakini sisi viongozi wa dini tumeshirikishwa katika kutoa maoni. Nadhani hii itakuwa ni njia nzuri zaidi ili mjue pia Watanzania wengine na makundi mengine yanasema nini. Nafikiri itakuwa ni jambo zuri sana. Hili kelele sasa zimetokana na nini? Kelele zimetokana na mshangao wa kuona kwa nini watu washirikishwe. Jambo bungeni limejadiliwa, alafu watu wamepiga kelele, ndio watu wakawa kama wanaamka. Sasa jambo usipolizoea linapotokea likiwa kama ni jipya, lazima lilete mshtuko. Baba mmoja aliwahi kumwandikia mke wake message, penzi wangu nakupenda sana, leo nitakuletea zawadi. Mke wake akasema, utaniambia message hii ulikuwa unamtumia nani? Akajitahidi kusema ni wewe, akasema no, wewe hujawahi kunitumia message mimi ya namna hii. Sasa kunapokuwa na jambo kama hili, wakaona linashirikishwa watu, linashirikishwa, sasa tension zinakuwepo, labda inauzwa, labda nini, lakini kumbe pengine ni jambo la kawaida ambalo lilikuwa. Ushirikishwaji huu ningeomba uendelee. Lakini ushauri wangu kuhusu serikali kutumia vizuri CPCT. CPCT hiki ni chombo. Mimi niseme haya kutoka moyo wangu, kwa sababu katika maisha yangu nina viapo vingi, lakini viwili na viheshimu.
Kimoja ni changu cha utumishi na kingine ni kile kingine kinachosema nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Na waheshimu sana wajumbe wangu wa kamati kuu wastaafu. Kuna hii dhana ya kuona kuna vyombo fulani vinaweza kutusaidia maoni na mawazo, kuna vyombo fulani lakini tukichukua hawa wanaweza kuwa wawakilishi wa wengine. Mimi niombe CPCT iwe CPCT na iheshimiwe kama CPCT. Huu ni ushauri wangu kwa serikali yangu nzuri. Kuna wakati inaonekana kama tumewakilishwa hivi, lakini huwa hiyo inatuuma fulani. Na ninajua ratiba hizi hazitokei kwa bahati mbaya. Wakati tunapisha viongozi wetu, tukiwemo na sisi viongozi wa idara na wengine, tulimwomba Mheshimiwa Rais, alituma mwakilishi, lakini hatukulalamika chochote kwamba labda huu uwakilishi hatukupenda sana huo na nini, lakini alileta mtu wa chini sana ambaye tulimpenda sana kwa sababu aliwahi kuwa waziri wa mambo ya ndani na tumeshirikiana naye mambo mengi. Hiyo haikuwa shida. Lakini ilipokuja swala la kuzindua Ikulu, sisi hatukuwepo mwakilishi wala wa kijiji, hakuwepo kabisa. Lakini mabaraza mengine yakawepo, yakaonekana yapo. Sisi tulikuwa tunaangalia tukaona CCT ipo, TEC ipo, na Wasabato. Sasa kama mabaraza yote ya Kristo yanatambulika, basi tuwe tuna sasa. Hii naisema kama nyongeza ya ushauri kwamba Mheshimiwa Waziri, najua ulipo hapa ni wewe, hapa tunaona Mama Samia na umekuja kumwakilisha Waziri Mkuu. Hili lina madhehebu mengi kuliko baraza lingine lolote, madhehebu 150, 128 pamoja na wanaoomba wakiingia tunafika 150. Kwa sababu mimi ni mjumbe wa baraza la maaskofu na kuna zile request ambazo zinakuja na ninajua tutawakubali tu. Sasa tukishafika 150, 128 ni karibu na 150. Sasa tukishakuwa baraza kubwa lenye watu wengi namna hii, mwenyekiti wetu washirika zaidi ya milioni 12, lakini kuna associate members. Kuna associate members ambazo ni ministries, hizo hatujazihesabu. Lakini kuna watu wa Pentekoste ambao wana mfumo wa Kipentekoste, sio wanachama, na wenyewe ni wenzetu. Sasa kwa mwenyekiti wetu kama Dr. Barnabas Mtokambali, huyu ni mshauri wa kimataifa, amekuwa rais wa baraza la mamisheni Marekani, wapi, kila mahali. Sisi tunamwamini. Wakati mnajadili vitu kama hivi kwenye mabaraza ya ushauri, hebu basi muwe mnamchukua au labda mtu mmoja wapo kutoka kwa Wapentekoste, isionekane tuko by the way na hawa tunaweza tukawasikiliza. Sisi hiyo huwa inatuumiza sana.
Asante.
Asanteni sana, nimemaliza.
Habari njema kwa wanasiezi katika kambi hii msimu huu ni habari ya vitabu. Mtumishi wa Bwana, mchungaji, mkufunzi wa muda mrefu, Mchungaji Isaac Chalo anakuletea vitabu ambavyo mwana CS usirudi nyumbani bila kupata kopi yako. Kopi ya kwanza ni ile inayosema kijana mwenye wito wa kumtumikia Mungu, mambo 10 ya kuzingatia. Katika kitabu hiki utaenda kujifunza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, nini maana ya wito na utathibitishaje kwamba una wito? Majibu yako kwenye hiki kitabu. Lakini jambo lingine utakaloenda kujifunza ni kutambua nyakati, timing. Unaposikia wito ni wakati gani uingie katika kazi ya Bwana. Lakini utaenda kuangalia pia maandalizi ya elimu ya Biblia. Unapokuwa umeitwa na Bwana, ina maana nyenzo yako ya kwanza kabisa ni neno la Mungu. Kwa hiyo unatakiwa kujifunza neno la Mungu kwa usahihi ili uweze kujua jinsi ya kuwahudumia watu. Haya mambo yapo katika kitabu hiki. Lakini jambo lingine la msingi ni mwenzi utakaye kwenda kuishi naye na kumtumikia Mungu na mtu huyo. Unajua wito unahitaji company, wito unahitaji mtu ambaye atakuwa anaelewa wito wako, lakini anayeweza kusimama na wewe katika wito. Umuhimu wa mwenzi katika wito ambao Bwana amekuitia. Hiki kitabu kinakupa majibu hayo. Lakini jambo lingine ni mahusiano kati ya wito na uchumi. Unapokuwa umeitwa, Wito utahitaji matumizi ya pesa, utahitaji kufanya vitu vingi sana ambavyo vitahitaji pesa. Sasa ni namna gani unaweza ukahendo mambo hayo yote mawili? Majibu yanapatikana katika hiki kitabu. Hebu mpendwa kijana wangu, usitoke katika kambi hili la vijana Dodoma bila kukipata kitabu hiki. Kinapatikana kwa bei rahisi kabisa, shilingi 2000. Hebu chukua kitabu hiki, kitakusaidia wewe na kitawasaidia wengine. Lakini pia unaweza kuwa agent wa kitabu hiki kule unakotoka. Wasiliana na mwandishi wa hiki kitabu kwa simu namba 0655 38 38 97 ili uweze kuwa msambazaji wa kitabu cha Kijana Mwenye Wito wa Kumtumikia Mungu, mambo 10 ya kuzingatia. Hebu zingatia haya mambo, yatakusaidia na yatawasaidia wengine. Wasiliana na mwandishi 0655 38 38 97. Usiondoke bila kitabu hiki katika kambi hili la vijana.